Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Na serikali imetakiwa kuweka mifumo thabiti ili kuimarisha sekta ya elimu ya umma. Wadau wanasema elimu katika kumradhi, katika shule za umma imetishiwa na ongezeko la shule za kibinafsi na uwekezaji hafifu, huku maeneo kadhaa yakikosa hata shule moja ya umma.
Wakati wa mkutano wa kwanza kuhusu kubinafsishwa kwa elimu humu nchini ulioandaliwa na Kituo cha Haki za Kibinadamu Kanda ya Afrika Mashariki, swala la iwapo sekta ya elimu ya kibinafsi inayostawi ni fursa au tishio iliangaziwa na wadau wa sekta mbalimbali na wanafunzi.
It's about their right to education.
Wanafunzi waliohudhuria walitoa wito kwa serikali kuwekeza zaidi katika sekta hiyo ili kuhakikisha kila mwanafunzi anapata elimu ya bei nafuu na jumuishi.
Our parents are already doing their best, but they cannot do it alone. Education is our right, and it is the government's duty to make sure we get it.
Build more public schools, equip them and staff them well. End corruption, end the ghost learners and ghost schools.
When you invest in us, you invest in peace, in dreams, in justice, in our nation's growth. So let the public education work.
Education is the greatest equalizer. It narrows the gap between the rich and the poor.
Serikali pia ilihimizwa kuhakikisha uwepo wa shule za umma za kutosha ili kuleta elimu karibu na wanafunzi.
In Mathare, particularly in Mabatini and Gay wards, there is no single public school. So I ask again, who should we turn to for a public school in Mathare?
Ili kushughulikia changamoto hii, serikali imehimizwa kuwekeza zaidi katika elimu ya umma, kutoa mgao wa shule kwa wakati ufaao na kuhakikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapata rasilimali na wafanyikazi sahihi katika vitengo vyao.
We need public schools, inclusive education with specialized teaching and learning materials and equipment.
Learners who are blind have been receiving their learning materials late, a year late, when it comes to textbooks. This is something that has been really affecting them. You can imagine now the learners have done exam, not having finished the curriculum.
You need to plan accurately so that capitation does not go to school, a school of 500 children, and the capitation reaches for only 300 children.
Kanuni za sekta ya elimu ya kibinafsi pia ziliangaziwa.
People have privatized education and made it very expensive. We have people in universities who are dropping out en masse because their parents cannot be able to afford education.
If there is no regulation of private actors and the way mushrooming of schools are coming up, then we'll be jeopardizing the quality of education we have.
Nancy Okware, Darubini.